Inasemaje? Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28 anasema ndani yake, yani ndani ya Mungu, ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo shetani anapokufanya ushindwe kumkumbuka Mungu, maana yake anataka kuua hali yako ya kuishi, hali yako ya kuenenda na kuwa na uhai wako. Anataka kuharibu hiyo. Kwa hiyo atapambana usiku na mchana usiweze kumkumbuka Mungu aliye hai. Usipomkumbuka Mungu aliye hai, maana yake kwa tafsiri nyingine utakuwa umemwacha Mungu. Kwa sababu kumkumbuka Mungu kunavuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ya ujana, ya utumishi, maisha yako ya kindoa, kuna mvuta Mungu namna hii. Lakini usipomkumbuka Mungu, maana yake kuna possibility kubwa ya kumwacha. Na mimi nitakupa ushahidi wa kimaandiko. Ukifungua pamoja na mimi Zaburi ya 100, Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari ule wa 7, anasema baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Unajua, unapomkumbuka Mungu, maana yake unakumbuka matendo yake ya ajabu, unakumbuka uweza wake, unakumbuka tabia zake, unakumbuka uaminifu wake, katika ujumla wake, katika ujumla wake. Sasa anasema hapa kwamba baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu. Kwa sababu hiyo hawakukumbuka wingi wa fadhili zako. Kwa sababu hiyo wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Wakaasi. Kwa hiyo shetani anapopambana usimkumbuke Mungu, maana yake anataka kukutengenezea uasi dhidi ya Mungu aliye hai. Ndio maana usipomkumbuka Mungu wakati wa ujana, utamuasi Mungu katika wakati wa ujana. Usipomkumbuka Mungu kwenye maisha yako ya ndoa, lazima utamuasi Mungu kwenye hiyo ndoa. Usipomkumbuka Mungu kwenye utumishi wako, lazima utamuasi Mungu kwenye huo utumishi. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana mtu kumkumbuka Mungu aliye hai. Lakini Zaburi ile ya 78 mstari wa 42. Zaburi ya 78 na mstari ule wa 42 anasema hivi: hawakukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Manake hawakukumbuka mamlaka ya Mungu, kwamba Mungu ndiyo aliyewaokoa na adui zao. Kwa sababu hiyo Mungu akawa hana nafasi kwenye maisha yao, hana nafasi. Ukiangalia Isaya, twende taratibu taratibu, Isaya 46, Isaya 46 na mstari ule wa 9 pale anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu. Maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anawaambia, kumbukeni mambo ya kale, maana mimi ni Mungu. Maana yake mambo hayo ya kale yawakumbushe kwa habari ya uwezo wangu, kwa habari ya ukuu wangu, Kwamba mimi ninatangaza mwisho wa jambo kutoka mwanzo wake. Manake mjue ukuu wangu, mjue uweza wangu. Unaponikumbuka mimi kwenye maisha yako, utajua kwamba Mungu ameshatangaza mwisho wako tangu mwanzo wako, tangu mimba yako ilipotungwa kule kwa mama yako, Mungu alikuwa ameshatangaza mwisho wako. Ukijua namna hiyo, mahusiano yako na Mungu hayawezi kuyumba, kwa sababu unajua siku zote wewe unaishi, unaenenda na kuwa na uhai wako ndani yake yeye, kwa sababu yeye kwa uweza wake ametangaza mwisho wako tangu mwanzo wako. Sasa shetani akiondoa hiyo hali ya wewe kumkumbuka Mungu, huwezi kujua hayo mambo, na usipojua hayo mambo, mahusiano yako na Mungu hayawezi kwenda vizuri, hayawezi kwenda vizuri. Ndiyo maana Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari ule wa 17. Biblia inasema namna hii. Anasema, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Mungu hakujiacha pasipo ushuhuda. Maana yake alijitengenezea ushuhuda ili watu wamkumbuke, ili watu wamkumbuke, wasimsahau. Anasema alitenda mema kwa kunyesha mvua namna hiyo na kuwapa mavuno, na kuwapa mavuno, akawapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Lengo ni nini? Lengo tusije tukamsahau, tusije tukamsahau. Lakini angalia kwenye Warumi, Warumi sura ile ya kwanza, sura ya kwanza na mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema namna hii: kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Maana yake tukiangalia namna hii, jinsi Mungu alivyoumba bahari, jinsi Mungu alivyoumba milima, inatosha sisi kumkumbuka Mungu aliye hai. Anasema mambo ambayo hayakuwa yameonekana ametudhihirishia kwenye mioyo yetu kiasi kwamba hatuna udhuru, hatuna sababu ya kumsahau Mungu aliye hai, hatuna. Lakini angalia Warumi hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka wa 31. Mambo ya ajabu sana. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Maana yake unapomsahau Mungu namna hii, kwa sababu anaposema anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, maana yake walikataa kumkumbuka Mungu, walikataa kumkumbuka Mungu. Na walipokataa kumkumbuka Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Maana yake unaposhindwa kumkumbuka Mungu, kinachofuata akili isiyofaa inataradadi. Akili isiyofaa inapochukua nafasi, utafanya yasiyokupasa kwenye ndoa, kwenye utumishi, kwenye maisha, kwa sababu Mungu hayupo, humkumbuki Mungu. Kwa hiyo huna uwezo unaokusaidia kufanya yale ambayo Mungu anataka, kwenda kwenye mwelekeo ambao Mungu anataka. Ndio maana unaweza ukaona ni mambo ya ajabu sana. Mtu anaingiza physics kwenye kumbukumbu zake, anaingiza biology kwenye kumbukumbu zake, anaingiza elimu ya biashara kwenye kumbukumbu zake, anaingiza sijui elimu ya nini hizo sayansi anaingiza kwenye kumbukumbu zake, lakini anakataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zake. Anakataa kuweka kumbukumbu ya Mungu ambaye ndiye aliyemtengeneza yeye. Hebu imagine, anaweka jiografia kwenye kumbukumbu, anaweka sijui maarifa ya jamii kwenye kumbukumbu, anaweka vitu vingine vyote hivyo vyote anaweka akumbuke. Lakini inapokuja kwa habari ya Mungu, anamkataa Mungu kwenye fahamu zake. Mtu hataki kwenda kanisani, hataki kusikiliza neno la Mungu. Anaweza akaweka kumbukumbu ya filamu huko ndani, lakini sio Mungu aliye hai. Anaweza akaweka kumbukumbu za mambo mengine yote ya giza hayo, lakini sio Mungu aliye hai. Lakini kumbuka kwamba ndani yake ndiyo tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Hatuishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu kwa sababu ya physics. Hatuishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu kwa sababu ya jiografia, kwa sababu ya elimu ya biashara, kwa sababu uhai wetu na kuenenda kwetu na kuishi kwetu kunategemea Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kumkumbuka. Na shetani hata kuachia umkumbuke kwa urahisi, kwa sababu anajua utapenya. Ndio maana utakumbuka vitu vyote, lakini sio kumkumbuka Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijawa siku zilizo mbaya. Sema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Anasema mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu kwa Bwana. Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana aliyonifanyia hapo nilipotoka Misri.
Na itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho katika macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo. Mstari ule wa 16, mstari wa 13 mpaka 16. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa, kwa maana kwa mwana-kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Kumbukumbu hizo. Basi ilikuwa hapo Farao alipofanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wanyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa. Jambo hili litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amempa Musa maelekezo ya kuwafanya wana wa Israeli wamkumbuke yeye, jinsi ambavyo aliwatoa kutoka Misri kwa mkono hodari ulionyoshwa. Na aliwaambia mambo haya lazima mpaka watoto wenu wayakumbuke, kwa sababu wakikumbuka ndio wanavuta connection, ndio wanavuta upako, wanavuta uwepo wa Mungu kwao, na hawataweza kumwacha Mungu aliye hai. Anawaambia watoto wako wakikuuliza mambo haya vipi, utawaambia ni kwa sababu Bwana alitutoa kwa mkono wake ulio hodari. Anachotaka kucheza nacho hapa ni nini? Ni kwamba wasije wakamsahau Mungu aliye hai. Na ndio maana anawaambia jambo la kwanza, mtakula mikate isiyochachwa, mikate isiyotiwa chachu. Na hilo jambo litakuwa ni ukumbusho kwenu, kwa sababu litakuwa linawakumbusha kwamba Mungu ni mtakatifu, na kwa sababu hiyo mnapaswa kuishi maisha matakatifu. Na watoto wenu wakija wakiwauliza, mnawaambia ni kwa sababu ya utakatifu wa Mungu. Mungu aliamua kututenga na kila uovu, aliamua kutenga na kila uovu. Inawasaidia nini? Inawasaidia kumkumbuka Mungu aliye hai ili waweze kuishi maisha matakatifu. Lakini jambo la pili akasema kwa habari ya wazaliwa wa kwanza. Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, wa mnyama, sijui wa nani, wa punda, sijui wa binadamu, aliua wote, kuwa jambo lenye ukumbusho. Lakini wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli ilikuwa ni mali kwa Bwana, ilikuwa anapewa Bwana, kwa sababu kitu kilicho bora, mzaliwa wa kwanza inahesabika kama ni kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo kitu kilicho bora anapewa Mungu peke yake na si mtu mwingine. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza alikuwa anawekwa wakfu kwa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa inawatengenezea kumbukumbu ya kumkumbuka Mungu wao, kwamba Mungu ndiye aliyetutoa chini ya utawala wa Farao, alitutoa chini ya uovu wa Farao. Tutamkumbukaje Mungu? Mungu akaweka hili jambo la kitu cha mzaliwa wa kwanza, akaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, lakini akajiwekea hai kwa ajili yake, akatenga kwa ajili yake wazaliwa wa kwanza wote wa wana wa Israeli kwa ajili yake. Kwa nini? Anataka kuwatengenezea hawa watu kumbukumbu ya kwamba yeye ndiye aliyefanya matendo ya ajabu kwao, ndiye aliyewapigania, ndiye aliyewaokoa, ndiye aliyewaweka huru. Jambo hili linawasaidia kumkumbuka Mungu aliye hai. Swala Ni kwamba wasije wakamsahau Mungu aliye hai. Ndio maana hata sisi tunapotoa fungu la kumi, unazo noti hapa 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, za 10,000 10. Unapotoa ile ya kwanza kama fungu la kumi, maana yake ni kitu kilicho bora na ndicho anapewa Mungu, kwa sababu utakuwa unamkumbuka Bwana Mungu wako kwamba yeye ndiyo aliyokufanikisha kwenye biashara yako, kwamba yeye ndiyo aliyokupa uhai ukaenda kazini, kwamba yeye ndiyo anayekulinda. Kwa hiyo swala la kutoa fungu la kumi ni kitu ambacho kinakupa kumkumbuka Mungu aliye hai, kwamba Mungu anapaswa kupewa kitu bora. Kwa nini nampa kitu bora? Kwa sababu yeye anahusika na maisha yangu. Mimi ndani yake ninaishi, ndani yake ninaenenda na kuwa na uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana akasema watengwe wazaliwa wa kwanza kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Anasema sehemu nyingine kwamba Israeli ni mzaliwa wa kwanza wangu. Mzaliwa wa kwanza kama nilivyosema ni kitu bora ambacho hapewi mtu mwingine isipokuwa Mungu aliye hai. Na Israeli waliokolewa kwa wazaliwa wa kwanza wote wa Misri kuuawa na wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni ukumbusho kwao, lilikuwa ni ukumbusho kwao. Lakini Musa aliyafahamu mambo haya. Ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 na ule mstari wa 17 mpaka wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 na mstari wa 17 mpaka ule wa 19, anasema namna hii: wala asijizidishie wake ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha yake na dhahabu kuwa nyingi mno. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo, kufuatia hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati na amri hizi kwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa ukija tena Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Ukija na Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari ule wa 17 kuendelea pale chini kidogo, anasema namna hii: nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Angalia maneno yanayofuata, usiwaogope. Alafu anasemaje? Kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyemfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyooka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayowaogopa. Musa anawaambia wana wa Israeli kwa kauli ya Mungu, wanakwenda Kanaani, anawaambia kule mtakuta mataifa yenye nguvu, lakini msiyaogope. Mnachotakiwa kufanya ni kumkumbuka Bwana Mungu wenu jinsi alivyomfanya Farao. Jinsi alivyomfanya Farao. Mnachotakiwa ni kukumbuka tu uwezo wa Mungu ulivyomtengeneza Farao. Anasema ndivyo Bwana Mungu wenu atakavyowashughulikia maadui zenu. Kwa hiyo swala liko kwenye nini?
Swala liko kwenye kukumbuka, kwa sababu kumbukumbu ndiyo inayovuta, ndiyo inayomfungulia Mungu mlango namna hii. Na hii iko wazi kabisa. Wapelelezi 10 wale wawili walikumbuka, wale 10 hawakumkumbuka Mungu aliye hai. Waliposhindwa kumkumbuka Mungu aliye hai, walijawa na hofu, walijawa na woga, wakataka kurudi Misri. Hao wawili wakasema, msimuasi Bwana, Mungu anaweza kutupa nchi hii yamkini. Wakatazama ukuu wa Bwana, wakamkumbuka Mungu aliye hai, wakakumbuka uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu akapata mlango wa kuingia kwao na kuwapigania, na wakaimiliki ile nchi, wakapiga maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka, kumkumbuka Mungu ni mlango wa kumvuta Mungu akujilie ili kukutatulia shida au tatizo linalokukabili kwa wakati ule. Na ndio maana adui anachofanya unapokumbwa na tatizo au na sintofahamu, anachofanya ni kukuondolea hali ya kumkumbuka Mungu aliye hai. Ndio maana kwenye Nehemia sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 14, wakati Nehemia anajenga ukuta, waliinuka wakina Tobia na wakina Sanbalat ambayo walitengeneza hofu. Lakini Nehemia anawaambiaje watu wake? Anawaambia msiogope, mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya. I like it. Mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya, mkawapiganie watoto wenu, mkawapiganie wake zenu, mkapiganie familia zenu, mkapiganie taifa lenu. Maana yake kama hamjamkumbuka Mungu mwenye kuogofya, hamwezi kuwa na uwezo wa kupambana mkashinda. Kama humkumbuki Mungu aliye hai, badala ya kupigania ndoa yako utapiga ndoa yako. Badala ya kupigania familia yako utapiga familia yako. Badala ya kupigania biashara yako utapiga na kuiangamiza biashara yako. Nehemia anawaambiaje? Hasemi mkapige familia zenu au watoto wenu, anasema mkumbukeni Mungu mwenye kuogofya, mkaipiganie familia zenu, mkawapiganie watoto wenu, mkapiganie taifa lenu. Lakini kinyume na kumkumbuka Mungu aliye hai, utapiga ndoa yako badala ya kupigania ndoa yako. Ndio maana siku zote mnapokuwa kwenye maisha ya ndoa, imeingia changamoto kule ndani, kama mwanaume hatamkumbuka Mungu aliye hai, badala ya kupigania ndoa yake atapiga ndoa yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayupo tena. Shetani amemsahaulisha uwezo wa Mungu wa kumtatulia changamoto kwenye ndoa yake. Kwa hiyo badala ya kupigania ndoa ataanza kuipiga ndoa. Kama ni kwenye huduma namna hii, changamoto zimetokea ukamsahau Mungu anayeweza kukupa hekima, anayeweza kukupa utulivu, anayeweza kukupa busara, badala ya kupigania huduma utaanza kupiga huduma kwa sababu Mungu hayupo. Humjamkumbuka Bwana Mungu wako anayeweza kukutia nguvu, anayeweza kukupa hekima ya kushughulikia matatizo. Kwa hiyo badala ya kupigania huduma Mungu aliyokupa, utaanza wewe mwenyewe kuipiga huduma ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo swala la kumkumbuka Mungu aliye hai ni swala muhimu sana, ni swala muhimu sana, kwa sababu Mungu anapokuja namna hii anakutengenezea mazingira. Yaani unapomkumbuka Mungu namna hii anakutengenezea mazingira ya wewe kumwamini yeye. Ndio maana unamkumbuka. Unapomwamini yeye, maana yake jicho lako la imani linafunguka. Likifunguka unaona mambo katika ulimwengu wa roho. Ukiona mambo katika ulimwengu wa roho, unaweza sasa ukapambana na kwenda kwenye mwelekeo Mungu aliyoutaka. Lakini kama hujamkumbuka Mungu aliye hai, maana yake uwezo wako wa kumwamini Mungu umedumazwa au umetoweka. Kwa hiyo hali ya kutokumwamini Mungu ndiyo inatamalaki.
Unapokuwa humwamini Mungu, uwezo wako wa kuona mambo katika ulimwengu wa roho unafungwa. Ukifungwa, utapigana kimwili, utaenenda kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu hiyo, shetani anapata nafasi. Ndio maana tumesema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza imani yako au kudumaza imani yako. Muangalie, nenda kaangalie kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 20 mpaka wa 25 pale. Tunamkuta Martha, Mariamu, Yesu Kristo pamoja na Lazaro kaka yao ambao ni marehemu. Yesu anafika, Martha anamkimbilia, anamwambia Yesu kwamba kama ungelikuweko hapa kaka yetu, ndugu yetu asingelikufa, asingelikufa. Maana yake anachosema ni nini? Amepoteza imani, amepoteza matumaini, hakumbuki tena uwezo ambao Yesu Kristo anao, hakumbuki. Kwa sababu unapomkumbuka Mungu, unakumbuka tabia zake, unakumbuka uaminifu wake, unakumbuka nguvu na uwezo alio nao. Kwa hiyo unajiwa tena na fikra. Musa anapowaambia wana wa Israeli, mtakumbuka jinsi ambavyo Mungu alivyomtenda Farao, manake anawaambia mtajiwa tena na fikra ya vitendo ambavyo Mungu alimfanyia Farao. Mkishajiwa na hizo fikra, mtaziona nguvu za Mungu. Sasa kutakuwa na connection ya nguvu ya Mungu kupambana na maadui zenu. Kwa hiyo Martha yeye amepoteza uwezo wa kuona nguvu alionayo Yesu na mamlaka alionayo Yesu. Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Anamwambiaje? Anamwambia najua atafufuka siku ya mwisho, wakati wa ufufuo. Wakati wa ufufuo. Manake sasa hivi haiwezekani. Haiwezekani. Alafu Yesu anamwambiaje? Anamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Maana yake anamkumbusha kwamba elewa kwamba swala la kufufuka sio la kulisubiri, yani kwa sababu mimi ndio ufufuo na uzima, naweza kufanya kitendo hicho sasa. Maana yake anamkumbusha, anamwambia kumbuka uweza wangu, kumbuka nguvu zangu, kumbuka mamlaka yangu, nina uwezo wa kufanya hivyo sasa. Roho Mtakatifu, jicho la Roho Mtakatifu limeona udumavu wa imani. Tunapita kwenye changamoto nyingi kama watu wa Mungu, lakini hatuoni ule uwezo ambao Yesu Kristo anao kudili na changamoto zetu. Kwa sababu hiyo tunakata tamaa, kwa sababu hiyo tunakufa moyo, kwa sababu hiyo tunashindwa kusonga mbele. Tunatafuta njia ambazo sizo za kimungu. Shida ni nini? Ni kwa sababu imani zimedumaa. Kumekuwa na hali ya kutokuamini. Dhambi ya kutokuamini imedumaza imani. Kwa sababu hiyo uwezo wa Yesu hauonekani tena. Anakuja Mariamu anamwambia Yesu maneno yale yale kwamba ndugu yetu asingelikufa ungekuwepo hapa. Yesu anauliza, ambia mmemweka wapi? Twendeni. Wanakwenda pale, alafu anaambia hebu ondoeni hilo jiwe. Martha anazidi kumwambia kwamba huyu ananuka mzee, ni siku sijui ya nne leo, huyu haiwezekani ananuka. Yesu anamwambia maneno magumu sana, anamwambia sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Neno la msingi sana. Anasema sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Maana yake utukufu wa Mungu umefungamanishwa, umebebwa kwenye imani, kwenye imani. Na ndio maana shetani anataka kuzuia imani isikue, anataka kuidumaza imani. Utakuwa kanisani lakini imani imedumaa. Kwa hiyo imani inapodumaa, hutakaa uone utukufu wa Mungu. Maana yake hutakaa umuone Yesu akijidhihirisha kwako, akifanya matukio na kukushangaza, hutakaa uyaone. Kwa nini? Kwa sababu imani imedumaa na utukufu wa Mungu umefichwa kwenye imani. Anamwambia sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo jicho la Roho Mtakatifu limeona kwamba udumavu wa imani unazuia watu wa Mungu kuona utukufu wa Mungu.
Unazuia watu wa Mungu kushuhudia uponyaji wa Mungu juu ya maradhi yao. Unazuia watu kuona nguvu za Mungu juu ya kufunguliwa kwao. Unazuia kwa sababu gani? Kwa sababu ya udumavu wa imani. Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Maana yake utukufu umefichwa ndani ya imani. Ndio maana Roho Mtakatifu, jicho la Roho Mtakatifu limeona. Ndio maana anakazana kufanya sasa imani zetu ziweze kukua, imani zetu ziweze kuongezeka namna hii. Ndio maana jambo la msingi anarudi kwenye eneo la kumbukumbu, eneo la kumbukumbu. Anatuondolea udumavu kule, anataka tumkumbuke Mungu aliye hai katika uweza wake, katika utakatifu wake, katika mamlaka yake, katika uweza wake, katika nguvu zake. Tunapomkumbuka namna hii, Mungu anapata njia ya kuachilia mamlaka yake, alafu anatuonyesha utukufu wake. Viwete watatembea, wasioona wataona, matasa watafunguliwa, wenye dhambi watafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini, tumeongezeka katika imani, sasa tunauona utukufu wake. Haleluya kwa mwana kondoo. Na nini kilitokea? Yesu akasema, Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu siku zote ninapoomba unanisikia na hata sasa unanisikia. Alafu akasema neno moja tu, Lazaro, come out. Utukufu wa Mungu ukajidhihirisha. Sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Lakini ukiendelea kule chini, mistari ya kule chini, unawakuta wakuu wa dini wanasema kwamba sasa huyu bwana anatenda mambo ya ajabu, tukimwachilia huyu watu wote wataenda kumwamini yeye, wataenda kumwamini yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona vita ya shetani ni kuwafanya watu wasiamini, na kama wameamini imani zao zidumae. Sio kitu rahisi mtu kumwamini Yesu Kristo. Unaweza ukaenda kanisani lakini imani imedumaa au imani haipo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hali ya kumkumbuka Mungu aliye hai. Labda nikwambie hivi, sio kila mtu anayekwenda kanisani anamkumbuka Mungu aliye hai. Hakuna. Hakuna. Unaweza ukaenda kanisani, yani kumkumbuka Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani. Wengine wanakwenda kanisani kwa sababu ni desturi tu, wamezoea hivyo. Atakwenda, atapiga magoti, atasimama, atatoa sadaka, atatoka, akitoka anakwenda kwenye viti virefu, anakwenda kwa waganga hivyo. Huwezi ukasema yule mtu anamkumbuka Mungu aliye hai, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani. Nataka kuamini Martha na Mariamu walikuwa wanakwenda kanisani, walikuwa wanamtaja Mungu, lakini hawakuwa wanamkumbuka Mungu. Ndio maana Yesu alipofika walishindwa kuuona uwezo wa Mungu aliye hai. Ni watu wangapi wako kanisani leo hii lakini hawaamini katika uponyaji wa Mungu aliye hai juu ya magonjwa yao? Ni wangapi wako kanisani namna hii hawaamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha waume zao au wake zao? Ni wangapi wanakwenda kanisani namna hii hawaamini kwamba Mungu anaweza kugeuza maisha yao? Hawaamini, lakini wanakwenda kanisani. Ni kwa sababu gani? Hawamkumbuki Mungu aliye hai. Na shetani anafanya hicho sana kwenye nyakati zetu za sasa. Anapambana watu wasimwamini Mungu, na wakimwamini imani zidumae, ili wasiuone utukufu wa Mungu aliye hai. Vita yake iko hapo. Vita yake iko hapo. Na ndio maana Biblia inasema tunapotoa neno la Mungu namna hii, shetani kwenye Mathayo ile 13, 13, 17, 18 pale, shetani huwa anakuja analinyakua lile neno, analiondoa. Kwa nini analiondoa? Hataki umkumbuke Mungu katika uweza wake na mamlaka yake. Na ndio maana shetani anatuweka bize sana nyakati za leo. Bize sana. Kwa nini? Kwa sababu hataki tumkumbuke Mungu aliye hai.
Tutawakumbuka mabosi zetu jinsi wanavyotuchachafya na ripoti. Tutakumbuka ofisi zetu, tutakumbuka biashara zetu zinavyodolola au zinavyofanya vizuri. Tutakumbuka sijui watoto, tutakumbuka shule, tutakumbuka sijui mambo huko na hayo tutakumbuka, lakini hatutamkumbuka Mungu aliye hai, hatutamkumbuka. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 16 mpaka wa 18 kule, anawaambia kwamba fedha yenu itakapoongezeka, mtakapojenga nyumba, dhahabu yenu itakapoongezeka, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa sababu yeye ndiyo awapae nguvu za kupata utajiri. Maana yake msije mkamsahau Mungu kwa ajili ya hayo. Maana yake mkumbukeni Mungu kwa sababu yeye ndiye anayewapa nguvu za kupata utajiri. Usije ukakumbuka nyumba tu, usije ukakumbuka cheo tu, usije ukakumbuka fedha tu. Hivyo kuna source yake. Source ni Mungu. Unawahi kwenda kazini, unamwacha yule anayekupa uhai wa kwenda kazini. Kweli? Unakumbuka ukali wa bosi wako, unamwacha yule ambaye ndiyo anakufanya uamke uende kazini. You're not serious. You're not serious. You're not serious. Na ndio maana Yesu anasema kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 19, anasema labda nikusomee pale Luka sura ya 22 mstari wa 19, anasema akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sawa. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukiangalia pia na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25, mstari wa 25 anasema na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana yake nini? Maana yake tunaposhiriki meza ya Bwana tunatakiwa kumkumbuka Yesu. Yaani tujiwe tena na fikra za Yesu alipokuwa akiteswa pale msalabani, alipokuwa akitundikwa pale msalabani, akafa, akazikwa na kufufuka. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, kwa kunikumbuka mimi, muwe na kumbukumbu ya yale niliyoyafanya. Kwa sababu hiyo anataka tuelewe, tunapokumbuka anataka tuelewe jambo la kwanza kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapokunywa tukumbuke, tumkumbuke yeye. Maana yake moja, tukumbuke kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mbili ni kwamba sisi tunatakiwa kumwamini na kumtumaini yeye. Tatu, tunatakiwa kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu, tuishi katika upya wa uzima. Lakini nne, Yesu, tukumbuke kwamba Yesu atakuja kutuchukua. Atakuja kutuchukua. Ndio maana anasisitiza, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Je, watu wanapokula ule mkate na divai, ni kweli huwa wanamkumbuka Yesu Kristo? Ni kweli wanamkumbuka Yesu? Kama wangekuwa wanamkumbuka Yesu Kristo, asingekula mkate na divai akatoka pale akaenda kwenye ulevi. Asingekula mkate na divai akatoka pale akaenda kuloga mtu. Asingekula mkate na divai akatoka pale akaenda kwenye uzinifu. Asingefanya hivyo. Kufanya hivyo ni udhihirisho kwamba hawamkumbuki au hatumkumbuki Yesu Kristo. Na Yesu anasema mnapofanya hivi, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Maana yake mkumbuke kwamba niliteseka kwa ajili ya dhambi zenu. Kwa sababu hiyo hampaswi kuishi maisha ya dhambi. Kwa sababu hiyo muwe na matumaini, mkinitumaini mimi kwamba naweza kuwatakasa. Kwa sababu hiyo mjue kwamba nitakuja kuwachukua ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Mkumbuke.
Lakini shetani amezuia hapa, amezuia. Watu wanakula, wanaendelea na uzinzi, wanakula divai na mkate, wanaendelea na maisha yao. Yaani ni kama ni kitu cha kidini tu namna hii, hakina maana yoyote. Kwa sababu unapokumbuka lazima kunakuwa na nguso, kunakuwa na nguvu fulani inakuja, inaachilia utakatifu kwako, inaachilia hali ya kumpenda Yesu Kristo kwa sababu ya yale aliyofanya pale msalabani. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ni jukumu letu kueleza hata vizazi vyetu kwa nini tunashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu tunakumbuka jinsi ambavyo kifo cha Yesu Kristo kilivyotutoa katika utumwa wa shetani, kama vile ambavyo alifanya kwenye Agano la Kale. Wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwake, ili iwakumbushe wana wa Israeli kwamba wanatenga wazaliwa wa kwanza kwa ajili ya Bwana kwa sababu ya tukio la Mungu kuwatoa kwenye utumwa, kwa sababu siku ile aliihukumu miungu yote ya Misri, alipiga miungu yote. Kwa hiyo itawakumbusha nguvu na uwezo wa Mungu uliowatoa kwenye maisha ya utumwa. Kwa sababu hiyo wasirudi tena utumwani. Kikombe na mkate wa Yesu Kristo, mwili na damu ya Yesu Kristo itukumbushe Yesu alivyopigwa pale msalabani akatutoa kwenye utumwa wa dhambi. Kwenye utumwa wa dhambi. Kama hatutamkumbuka Mungu katika mamlaka yake, imani yako itakuwa dumavu. Haitakuwa na matunda. Haitakuwa na matunda. Lazima itakuwa dumavu. Na ndio maana nakwambia jicho la Roho Mtakatifu limeona. Hutaweza kupambana na kitu chochote na adui yoyote anayekuja katika maisha yako. Ndio maana bado mstari ule sura ya 4 ya kitabu cha Nehemia mstari wa 12 mpaka wa 14 kwangu itabaki kuwa mistari bora sana kwenye maisha yangu. Mistari bora sana ya kukumbuka. Wanapata upinzani wa ajabu. Na kwenye maisha yetu hakuna mtu asiyopitia upinzani. Na kila upinzani unaokuja lengo lake ni kudhoofisha imani yako. Lengo lake ni kudumaza imani yako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anawaambia msiogope, msiogope, mkumbukeni, maana yake mtafakarini Mungu mwenye kuogofya, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mkawapiganie watoto wenu. Maana yake msipomkumbuka huyu Mungu mtakosa nguvu ya kuwapigania watoto wenu. Msipomkumbuka huyu Mungu mtakosa nguvu ya kupambania ndoa zenu, kwa sababu imani zitakuwa dumavu. Imani zitakuwa zimedumaa. Kwa hiyo mtakuwa paralyzed na hofu, mtakuwa paralyzed na woga, Kwa hiyo hamwezi kwenda mbele. Lakini wale mabwana walimkumbuka Mungu mwenye kuogofya, wakasema Mungu wetu atatufanikisha, atatufanikisha. Wakajenga ukuta, wakapambana. Mkono mmoja wanajenga, mkono mmoja wanapiga adui, mkono mmoja wanajenga, mkono mmoja wanapiga adui. Glory be to God. Haya ndiyo maisha yetu, watoto wangu. Kwa hiyo kama kuna kitu muhimu cha kukikumbuka, kesho na kesho kutwa nitakupa vitu vingine vichache, alafu tuingie kwenye yale mengine ya upande mwingine. Kama kuna kitu muhimu cha kukikumbuka, uko kazini, uko kwenye biashara, uko kanisani, uko sijui wapi, ni kumkumbuka Bwana Mungu wako, kwamba yeye ndiye Bwana Mungu wako. Unapomkumbuka yeye, nataka nirudie ninapofanya summary, unakumbuka uweza na mamlaka yake. Ndiyo maana hata kwenye maisha yako kuna matukio Mungu ameyafanya. Kwa nini ameyafanya? Ili kukukumbusha wewe kwamba haikuwa kwa nguvu zako, ni kwa uweza wake, ili umkumbuke. Unapomkumbuka unapata nguvu ya kusonga mbele, unapata nguvu ya kusonga mbele. Ndio maana hata Daudi alipokuwa anapigana na Goliath, Sauli na majeshi yake walimsahau Mungu aliye hai. Lakini Daudi Alisema Mungu yule aliyenipigania na dubu na simba kule atanipigania dhidi ya Mfilisti huyu. Yule Mungu atanipigania dhidi ya Mfilisti huyu. Maana yake hakuruhusu imani yake iwe dumavu. Na alipomkumbuka Mungu kwa staili ile, Mungu aliachilia nguvu yake namna hii, na ndiyo iliyokwenda ikamfikisha kwenye makusudi ambayo Mungu alikuwa anataka kumfikisha, akampiga Goliati. Lakini kwa nini Sauli na majeshi yake walishindwa? Kwa sababu hawakumkumbuka Mungu aliye hai. Walikuwa wakisikia sauti ya Goliath namna hii, wanakimbia wanarudi namna hii. Walikuwa wakisikia majeshi yale na sauti na laana za miungu ya Goliath, wanarudi namna hii. Hawakumkumbuka Mungu aliye hai. Jioni ya leo unakutana na changamoto gani kwenye maisha yako? Unakutana na vigingi vya aina gani kazini, kwenye biashara, nyumbani, kanisani, vya aina gani? Usije ukaviruhusu vidumaze imani yako. Kumbuka neno la Yesu Kristo kwa Martha. Je, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu aliye hai? Hali yako ya kutokuamini ndio inadumaza imani yako, na kwa sababu hiyo unashindwa kumkumbuka Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo unashindwa kuona utukufu wa Mungu aliye hai. Lakini jicho la Roho Mtakatifu limetuona. Jicho la Roho Mtakatifu limetuona. Ndio maana Mungu anataka maisha yetu yajae utukufu wake, yajae utukufu wake. Tushuhudie uwezo wake, tushuhudie mamlaka yake na nguvu yake ikitenda kazi ndani yetu. Lakini itatendaje? Eneo muhimu ni eneo la kumbukumbu. Tunakumbuka vitu gani? Tutamkumbuka Bwana Mungu aliye hai. Glory be to God. Na ndio maana ametupa neno lake, anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu yamejaa matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo unapotafakari unamuona Mungu katika uwezo wake, unapotafakari unamuona Mungu katika ukuu wake, unapotafakari unamuona Mungu katika mamlaka yake, na kwa sababu hiyo itakupa nguvu ya kusonga mbele. Glory be to God. Watoto wangu, neno hili lisibaki kwenye makaratasi. Ndio maana Biblia inasema kwamba neno sio yale yaliyoandikwa kwenye makaratasi yale. Anasema neno ni Yesu Kristo. Tunapolisoma lazima ligeuke liwe Kristo mwenyewe. Linapokuwa Kristo mwenyewe ndipo tunauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini watu wamebaki na neno kama andiko. Neno halitakiwi libaki kama andiko. Neno linatakiwa libadilike liwe katika roho. Ndio maana nasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Tunapoyasoma lazima yatoke kwenye hali ya kuwa andiko yawe kwenye hali ya kuwa uzima na roho. Yakiwa katika hali hiyo ndipo ambapo yatatupa imani na kutupa nguvu ya kusonga mbele, na kwa sababu hiyo yatatuonyesha utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana Petro akamwambia Yesu, tumevua usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako, maana yake nalichukua neno lako, nalivaa sasa lifanyike mwili ili niuone utukufu. Glory be to God. Na alipolichukua lile neno na kuliingiza kwenye matendo, lile neno likazaa utukufu wa Mungu aliye hai. Petro nyavu zake, samaki wote wakaamriwa kwenda kwenye nyavu za Petro, mpaka Petro akawa anavuta anashindwa kuvuta namna hii. Akawaambia wenzake, njooni, njooni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu aliye hai. Yale ndiyo maisha ambayo Mungu ametukusudia, maisha ya kuona utukufu wake kwenye ndoa zetu, maisha ya kuona utukufu wake kwenye huduma zetu, maisha ya kuona utukufu wake kwenye taifa letu. Hatuwezi tukauona utukufu wake kwa imani zilizodumaa. Lazima imani zetu ziweze kuongezeka, ziweze kukua. Zikikua, ninakwambia hayuko anayeweza kusimama mbele yetu. Tutawapiga wachawi kwa moto wa Mungu aliye hai. Tutawateketeza maadui wa msalaba kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno lake li hai, lina uweza, lina nguvu, lina mamlaka. Hayupo anayeweza kusimama mbele ya neno la Mungu aliye hai. Hayupo wala hata kuwepo na wala hajazaliwa yeye anayeweza kupingana na kazi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu watoto wangu.
Ni siku ya nne.